Mimi naona kwanza wale wanaona haya mashindano yana umuhimu kwao, na ndio maana kwamba wanawaangalia wachezaji wao ambao kwamba ni wa muhimu wasiende kutumikia majukumu mengine ya kitaifa, ili mradi kwamba kwa sababu unajua unapokutana na Yanga tayari inabidi ujipange. Sasa sisi tumeshindwa kusema kwamba ni kwanza serikali yenyewe TFF wameshindwa kuangalia umuhimu wa haya mashindano, kwa sababu ukiangalia mashindano mechi ya mwisho inachezwa tarehe 27, afu wachezaji wanarudi lini na wanakuja kucheza saa ngapi? Kwa hiyo ilitakiwa kwamba TFF wenyewe waseme kwamba Simba na Yanga mna mashindano makubwa, kwa sababu wenyewe ndio mnapeperusha bendera ya Tanzania. Wachezaji wapo wengi wa timu ya taifa na wapo Tanzania ambao kwanza wengine wanatamani kucheza timu ya taifa, kwamba wale ambao wengine wapo wangebidi wabane nafasi za hao wachezaji wengine. Simba na Yanga wangetuachia wachezaji wetu ili kwa ajili ya kufanya mashindano haya yaje kuwa na changamoto kubwa ambao kwamba hata wengine watakapokuja hapa waseme kweli hawa watu walijipanga. Lakini sasa unapokuja kuchukua wachezaji wa timu ya taifa na kuwapeleka kule na kuondoka, ukiangalia muda wanaorudi na siku ya mechi ni vitu vili tofauti. Yaani ni kama maji na mafuta.
Ratiba ya FIFA ni imewadhoofisha sasa.
Mimi kwa sababu yani kama kweli watu wameshindwa kupambania wachezaji waweze kurudi katika timu yao na kujiandaa, ina maana kwamba naweza kusema kwamba ratiba ya FIFA inatupa mashaka na inatupa wakati mgumu kwa ajili ya kutumia nguvu nyingi sana siku ya kukutana na Mamelodi Sundowns.
Itakuwa vipi kwa kocha Miguel Gamondi kwa zaidi ya wachezaji 6 ambao wamekwenda kutumikia timu zao za taifa kwenye hizi mechi za kirafiki kulingana na kalenda ya FIFA? Mnamkosa Clement Mzize, Msheli, Djigui Diarra na wengineo ambao wameitwa, Stefan Kiazizi.
Ziki, alafu Msonda, alafu ukiangalia tena tunamkosa tena Mdathili, alafu yani ni tunamkosa Baka, tunamkosa Mwamnyeto. Kwa hiyo inabidi sasa yani hapo kocha atumie akili ya ziada ya kujua kwamba hawa wachezaji wakati wako kwenye timu za taifa inatakiwa nifanye kitu gani cha kuandaa kwa ajili ya kuja kuwaua Mamelodi. Ila mimi na imani kwamba kwa kichwa cha Gamondi na kwa uelewa wa Gamondi kwamba na imani kwamba Yanga tutafanya vizuri na mambo yataenda vizuri kabisa, kwa sababu japokuwa kwamba atakuwa amepata changamoto kubwa ambapo kwamba ujue katika mtihani unapotaka kufanya mtihani ujue kuna baadhi ya unajua kabisa kwamba hili pepa linakuja liko hivi, lakini sasa wanapokuja kubadilishia pepa ina maana tayari wanakupa changamoto. So unaweza ukajiandaa na maswali yako, unajua maswali nakuja kuyajibu hivi nakuja kuyajibu hivi, lakini unakuja kushangaa baada ya dakika kadhaa unaambiwa kwamba lile pepa tayari limevuja, haliwezi kutumika katika mtihani. Kwa hiyo maana ndo sawa na mechi ambazo kwamba tunakabiliana nazo, na maana tayari tulikuwa tunajua kabisa kwamba wachezaji wetu tunawapanga hivi, tunawapanga hivi. Wao wenyewe viongozi na TFF ilibidi wakae pamoja kusema kwamba bwana jamani, tunaomba moja mitatu moja. Wengine tungeandika tu barua na wakarudi. Kwa sababu ukiangalia katika Mamelodi haya wachezaji watatu wameamua kurudi katika timu yao. Alafu ukiangalia Al Ahly wao ndo wamegoma kabisa wachezaji wao wasiitwe timu ya taifa. Ina maana tayari kwamba wanajua kwamba mashindano wanaokabiliana nayo ni yana umuhimu katika mashindano yao, katika timu yao. Ndio maana sasa wao wamechukua kipaumbele kwamba timu ya taifa sisi hataki wachezaji wetu waitwe, wachezaji wako wengi. Na ndio maana kwamba sisi tungetumia advantage hiyo hapo kwamba wachezaji wabaki, wachezaji tuwaandae kisaikolojia, tuwaweke vizuri, wakae pamoja, waelewane, ili tunapokuja kukutana na Mamelodi tujue tunafanya kitu gani. Lakini kwa sasa hivi ina maana kwamba itakuwa ni jambo gumu sana, na jambo japokuwa kwamba sijui kocha atatumia mbinu gani kwa wachezaji walobaki. Kwa sababu ukiangalia walobaki nao ni wana umuhimu, lakini isipokuwa kwamba ndo tutafanya
Tuseme kama kikosi cha kwanza chote kimeondoka.
kimeondoka, kwa sababu sasa wachezaji 8 wanapoondoka ina maana sana kikosi kizima kimeondoka.
Ni homework kubwa ambayo mnapewa Young Africans.
Ndo hapo sasa inabidi tutumie nguvu ya ziada na akili kubwa ili kwa ajili ya kuja kunasua huu mtego. Ila
Huu ni uwakilishi wa vilabu vya Simba pamoja na wewe mwananchi kwenye jambo la kimataifa, na ni upeperushi wa bendera kwa timu zote mbili. Kwa jinsi ya hali ilivyo, zile tambo za kusema nusu fainali inapitika, fulani anapasuka na nini, mnachelea sasa kusema hivyo kwa sababu tayari wiki nzima wachezaji watakosa mazoezi na mbinu za mwalimu kuelekea michezo hiyo.
Mimi na imani kwamba kwa sababu tayari washakuwa na kocha mwanzo hapo nyuma, haitakuwa kazi ngumu sana na kazi itakuwa ni kazi nyepesi sana, kwa sababu wanajua Gamondi mfumo wake uko vipi, ila isipokuwa kwamba kuna baadhi ya mechi kuna mbinu mbadala inabidi uitumie. Kwa sasa wale wachezaji watakaporudi mpaka kuja kuiangalia mbinu ya Gamondi, ina maana tayari wanaweza akawa wameshachelewa.
Ila walokuwepo hao ambao bado mpaka sasa hivi wako na Gamondi, inabidi sasa vile vitu vya Gamondi waweze kuvishika na kuviweka kichwani, na wanajua kwamba Mamelodi tunakuja kumuulia wapi, na kwamba sasa sisi wananchi wana mashabiki wa Yanga inabidi nao tushikamane, kwa sababu tunajua kabisa kwamba kuna baadhi ya wachezaji kikosi cha kwanza chote kimeenda timu ya taifa. Kwa hiyo ina maana sisi inabidi tushikamane kwa pamoja, tuwe kitu kimoja ili tuje kuweza kumuua Mamelodi.
Na inawezekana.
Na inawezekana hakuna jambo linaloshindikanika, kwa sababu kwamba unasema kwamba nguvu moja na mambo yakiwa pamoja kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Kwa hiyo ina maana kwamba sisi wana Yanga tushikamane. Tunajua kabisa kwamba tayari tunakabiliana na mechi ngumu, ambapo ukiangalia katika taswira ya Afrika hii hapa, mechi inayotazamwa ni Yanga na Mamelodi. Hakuna mtu aliyetarajia kusema kwamba yani Simba anacheza na Al Ahly, lakini hakuna mtu anayeongea kusema kwamba Simba anakutana na Al Ahly. Ila watu wote Afrika nzima wanaiangalia Yanga na Mamelodi kwamba hawa watu inakuwaje mpaka wanakuja. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo kwamba itakuwa na upinzani mkubwa sana, ambapo sasa wanasema kwamba wana wachezaji bora na wachezaji nani. Kwa hiyo sisi tunataka tuje tuangalie ubora wao na mambo yao ili tuweze kuvunja ubora wao na kutunga katika hatua ya nusu finali.
Mzee Mashuka, kwenye mechi mbili zilizopita Geita na Azam, maneno mengi yalisikika na watu wanasema kwamba ni mind game, kwa maana ya kwamba mnatafuta mbinu za kuandaa Mamelodi. Kwa hizi game mbili, namna ambavyo umeshuhudia, moja likiwa goli la jioni, lakini huku pia ni mmepasuka, alama tatu mmezidondosha. Mnadhani mmefanikiwa kimbinu kuandaa Mamelodi au bado zoezi na jukumu kubwa lipo kwa Young Africans kuona namna ipi ambayo wanaweza kubakisha alama tatu zenye idadi kubwa mabao kabla hawajawafuata Mamelodi Sundowns?
Mimi kwangu mimi naweza nikasema ni mtego. Ni mtego kwa sababu ukiangalia hata katika mechi za nyuma hapa tulifungwa na EF, watu wengi waliongea sana. Tulivyokuja kukutana nao wakasema kwamba umefungwa na EF, mimi utanifungaje? Kwa hiyo ina maana kwamba huu unaweza ukawa ni mtego mojawapo, na hakuna goli ambalo limefungwa la jioni. Kwa sababu ukiangalia mechi na Geita tulifunga dakika za mwanzo, ni mwanzoni tu, sema ndo likadumu mpaka kipindi cha pili mpaka dakika zinatamatika 90. Kwa hiyo ina maana ni jambo, mechi ya Azam ilikuwa ni mechi ngumu kwa sababu gani? Kwamba sisi tumecheza back to back mechi. Alafu wao wamekuwa hawapo katika masuala ya nani, hawapo kwenye, walikuwa hawapo kwenye masuala yoyote yale. Na maana walikuwa wamekaa wakiangalia kusema kwamba sisi tunaiangalia Yanga tu, lakini sisi tulikuwa tunamwangalia Geita, sisi tukamwangalia EF, tukamwangalia Geita, tumwangalia na Azam. Ina maana na sasa kwamba ukiangalia mechi ya Geita kulikuwa kuna wapinzani wengi sana wakiangalia Yanga pale, akiwepo Azam mwenyewe, wakiwepo Mamelodi. Alafu ukiangalia tena mechi na Azam nao pia vile vile Mamelodi wakiwa uwanjani na timu zingine ambazo wanaweza kusema kwamba Yanga akipita tunaweza tukaja tukakutana naye. Kwa hiyo ina maana ukiangalia tulikuwa na wapinzani wengi ambao wanatuangalia. Kwa hiyo ina maana kule unaweza ukawa ni mtego ambao kwamba sisi wana Yanga ili wajue kwamba huyu mtu tunaye kwenda kukutana naye kafungwa na Azam, tunaenda kukutana naye katika mpiga Geita goli moja, alafu huyu tunaenda kumfunga. Kwa hiyo ina maana kwamba ni mtego kama tulivyowatega wengine na wakanasa kaingia kwenye mtego.
Kwenye huo mtego ambao mmeutega, Gamondi aliwahi kuhudhuria kwenye mechi za Simba na wanasimba wakasema hata akitaka kwenye mazoezi aje, lakini kilichotokea ni kile ambacho mpaka leo mnakiimba. Vivyo hivyo mlizungumza kwenye mechi ya Geita baada ya kumalizika kusema kwamba walikuwepo Azam pamoja na Mamelodi. Azam wameshuhudia na wamefaulu mtihani. Vipi kwa Mamelodi ambao wameanza kuwaangalia toka mechi ya Geita Azam, na hata kwa wao vile ambavyo itakwenda kuwa, hamuoni dalili hapa za kuumia?
Mimi na imani kwanza kocha Mamelodi anawajua, kwa sababu tayari kashaifundisha ile timu. Kwa sasa hakuna changamoto itakayokuja kuwa ngumu sana. Kwa hiyo tayari kabisa anajua kwamba hawa huwa mbinu yao kubwa ni ipi. Ushanielewa? Kocha mwenyewe kashaifundisha Mamelodi. Alafu tena kuna mtu anaitwa Skudu kashachezea Mamelodi. Kwa hiyo tayari kuna baadhi ya watu ambao kwamba tayari Mamelodi wanaijua na wewe Nasa akiwa kocha. Kwa hiyo ina maana kocha unapoifundisha timu tayari mbinu unajua kabisa hawa wanaenda hivi, hawa ukiwaambia hivi wanakuwa hivi. Kwa hiyo ina maana tayari sisi tuna chango, yani tuna advantage kidogo ya kuamudu Mamelodi na kukaa sawa katika mashindano ya klabu bingwa.
Lipi sasa unalo la kuambia wanayanga, wadau wa michezo, kwa sababu juma tulilopo pengine labda ikatangazwa hamasa kuelekea mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi ambao utachezeka Machi 30, dimba ni Benjamin Mkapa.
Hilo ndo jambo la muhimu kwamba tusubiri kwanza tunaenda na jambo gani kwanza na tunaenda na mchezaji gani, kwa sababu sisi kauli mbiu yetu ni kwenda na mchezaji.
Kwa hiyo tunasubiria tu
Pacome amefanya kwake pale kwa Belouizdad.
kwa Belouizdad watu mtu kala 4. Alafu na ameingia kiwanaume. Kwa hiyo sasa hivi wana Yanga tunasubiri kwamba tunaenda na nani ili tuweze kutamba naye.
Wewe ulitamani kuona nani mkienda naye?
Kwa sasa nikauamulia uongozi kwa sababu Ally Kamwe ndo anajua, kwa sababu yeye ndo yuko na wachezaji karibu, kwa hiyo wachezaji wenyewe ndo wanaomba kwamba bwana mimi naomba niende. Kwa hiyo na maana atakaye tutangazia kwamba bwana tunaenda na mchezaji huyu, si ndo tutakaenda naye na kwa ajili ya kufanya vizuri katika mashindano haya.
Ikitangazwa Mudathiri Day inabidi mpige sana simu.
Itabidi tupige sana simu, na kama una simu utafuta hata ile litoi la simu uwe nalo. Kwa hiyo lazima tutapiga sana simu, na naomba iwe hivyo. Na ingekuwa Mudathir tupige sana simu na mambo yataenda.
Mwapigie Mamelodi.
Tuwapigie Mamelodi kwamba sasa mmeisikia hiyo simu, mnaisikia? Je, mtaipokea muipokei? Kwa hiyo dakika ya mwisho tarehe 30 jambo litaeleweka.
Hivi ila Chamazi Sundowns umelisikia? Maana nikifunga kipindi sijakuuliza watu wataniuliza, ina maana mzee wa mashuka hajui kama kuna Chamazi Sundowns Tanzania?
Kwa kweli hii Chamazi Sundowns kwa nimeisoma tu lakini sijaifuatilia kwa sababu nilikuwa bado yani mpaka sasa hivi bado na stress za kufungwa na Azam. Kwa sababu kiangalia mechi ile inaisha kweli nilitoka nduki.
Au kuonekana mzee wa mashuka.
Nilitoka nduki nikasema kwamba nitawaeleza nini wananchi? Nitaeleza nini wana Yanga? Kwa sababu nikiangalia kwamba mwanzo nimetamba sana na nikamwongelea Faisali sana, kwa hiyo alafu dakika ya mwisho akaja akanifunga mtoto. Yani bora kufungwa sio shida. Ila shida ilikuwa ni kufungwa na Faisali. Ila kufungwa, yani hata kama yani kwa nini mtoto tuliyemlea akaja akatufunga?
Kwa nini shida iwe kufungwa na Faisal?
Ndio kitu ambacho kwamba mimi kilikuwa kinanipa wasiwasi, nitaeleza nini?
Lakini aliwaomba msamaha, aliwaomba msamaha mzee.
Aliomba msamaha wa kejeli kusema na ukweli. Mimi nakwambia live kabisa kwamba yule ameomba msamaha wa kejeli.
Kejeli tena na amefunga, amesema uwanja mzima jamani, mashabiki.
Baada ya mpira kuisha umeona alichokifanya?
Kafanya nini?
Yani kwanza ukiangalia sasa hivi ukiingia kwenye mtandao, ndio maana mpaka sasa hivi sijaweka bando. Yani kwamba anashaenda kuweka vitalabu vyake. Ashaenda kuandaa vitabu vyake, sijui kama maneno mkuki, sijui mara sijui nini na nini, sijui mlisema sana sijui nini. Kwa hiyo yule pale tayari kuifunga Yanga tayari kasha kitu ambacho kile mimi kinaniumiza kichwa. Kufunga sio shida. Yaani hata angenifunga magoli 100 lakini wafunga wachezaji wengine, lakini sio Faisali.
Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini mawazo yako yako hivyo?
Mimi mawazo yangu ndio yananituma hivyo kwamba yani ningefungwa na wachezaji wengine nisingeumia. Ila kufungwa na Faisal lazima niumie. Kwa sababu ni mtu ambaye anaitamani Yanga muda wote kwamba sasa waone. Yaani zamani sasa tayari anajiona kwamba yeye ni mkubwa. Unaona? Yaani tayari kashajiona kwamba yeye tayari ni mkubwa, kwamba tumemwacha mtu ambaye alikuwa ni muhimu. Hapana. Ina maana kwamba ndio kitu ambacho kwamba mimi kinanifikirisha kwamba kutufunga yule pale tayari amepata story ya kwamba Yanga yeye alikuwa ni umuhimu.
Na wamemrudisha sasa Simba kwenye zile mbio za ubingwa.
Nani?
Azam baada ya kuwafunga nyinyi.
Bado hawajamrudisha, bado hawajarudisha kwa sababu gani? Tayari alama 4 zipi?
Sasa tofauti ya alama 4.
Kwani Simba na alama ngapi?
Ana kipolo yule.
Sasa kipolo mpaka ukishinde ndio useme ana alama 4. Ndio useme zimebaki alama 4. Huwezi kuongelea kitu ambacho kwamba tayari bado
Wao wanapiga hesabu tayari, wanaona kwenye mbio.
waweze nisikilize bwana, bwana Ahmed Ally achana naye yule pale, si anaongea kwa ajili ya kupata hela, kwamba unawezi kuongelea kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja.
Jana umemsikia semaji Ahmed Ally.
Baada ya kutoka hapa, baada ya klabu bingwa na imani nafuata Azam FC, Azam Federation kama sikosei. Na imani kama kwa sababu kuna mtu alinipigia simu akasema kwamba kwa sababu mimi siingii kwenye mitandao sasa hivi. Yani mpaka hii wiki ishe. Yani mpaka hii wiki ishe ndo naingia kwenye
Ndio umeamua kujipa break hiyo.
kwa sababu tayari na kejeli za watu, kwa sababu kuna mtu kaingia kwenye mtandao kaona nioni. Akanipigia mzee wa utopolo akasema bwana mwanangu, mbona sikuoni baada ya mechi kuisha sione? Nikasema mimi nitoka nduki, kumbe na yeye mwenyewe alitoka nduki kama mimi.
Hakuonekana kwa kweli.
Yani yeye mwenyewe yani mimi nilivyokuwa nawaza na yeye alikuwa anawaza hivyo hivyo. Bahati nzuri mawazo yakagongana mimi.
Pila kifulu fumbi alikuwa.
Bwana yani kwa kweli Azam walichonifanya wanajua wao. Kwa ndo maana ndo hivyo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nitakapokuja kuanza kuingia kwenye mtandao ndo nitajua la kuongea lipi.
Mimi nikushukuru sana mzee wa mashuka.
Amina, amina, na mimi nashukuru. Muendelee kuwa na umoja huo huo. Tushikamane. Tuje tumpige Mamelodi.
Muungane na Simba sasa.
Tuungane na waandishi wa habari. Hao Simba watajijua wenyewe. Yaani waandishi wa habari tuungane kwa pamoja.
Waandishi wa habari watakuwepo kutimiza majukumu yao.
Kwa sababu lazima na nyinyi muiombee Yanga. Lazima muiombee Yanga kwamba tu waandishi wa habari tunaiombea Yanga ipenye endelee katika nusu finali.
Sio vilabu vyote ambavyo vinashiriki michuano ya klabu bingwa.
Sasa unaweza, kuna baadhi ya vilabu unaweza ukaviombea, lakini kutokana na kosa walichokuwa nacho unaweza ukajua kaaibika baadaye.
Yamekuwa hayo.
Ndio hivyo tena. Kwa hiyo yani baadaye unaweza ukajua ukapata aibu usema kwamba si nilimuombea huyu mbona amekuwa hivi. Kwa hiyo na bora umuombee mtu ambaye unajua kabisa kwamba ujue wagonjwa wanaweza kawa kwa wawili, lakini kuna mmoja na unafuu, mwingine ndio mahututi kabisa. Kwa hiyo Yanga ana
Lakini unaweza kukuta maututi anapona, mzee yule mwenye aueni.
Hiyo historia inatokeaga kwa baada ya karne moja mara moja. Yaani karne moja inatokea mara moja.
Sasa ndio inaweza ikadhihiri kwa muda huu.
Karne ishapita. Ni sasa hivi ndio kwamba tupo katika
Shukrani sana kaka.
Amina.